Baada ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kusema kwamba sasa anataka kutengeneza Israel kubwa zaidi kwa kuteka maeneo ya Saudi Arabia, Misri, Qatar, Jordan, lakini pia miongoni mwa maeneo katika mataifa kama vile Lebanon, kadhalika na taifa la Kipalestina. Sasa Waarabu wameamka na kulani kauli za Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, wakimwambia ole wake ajaribu kuchukua hata unyayo mmoja katika mataifa hayo. Nchi kadhaa za Kiarabu ikiwa ni pamoja na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu zimetoa taarifa tofauti za kulani matamshi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wa Israel katika kuunga mkono uwepo wa Israel kubwa zaidi, ambayo kwa mujibu wa Bwana Netanyahu anadai kwamba huu ni mpango thabiti na ni ahadi walioahidiwa kwamba lazima eneo hilo liwe katika milki yao. Hata hivyo, mpango huo unajumuisha maeneo ya kijiografia ya nchi kadhaa za Kiarabu. Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudi Arabia imetoa taarifa ambayo mbali na kulani vikali matamshi ya Netanyahu, imepinga kikamilifu dhana ya mradi wa ujenzi wa vitongoji na upanuzi wa ardhi iliyopitishwa na viongozi wa utawala huo wa Israel na kusisitiza haki ya kihistoria na ya kisheria ya wananchi wa Palestina na kuasisi nchi ya uhuru na yenye mamlaka kamili ya kujitawala katika ardhi zao kwa kuzingatia sheria husika za kimataifa. Mataifa haya mara kadhaa yamekuwa yakilaani juu ya kile kinachofanywa na Israel, lakini yamekuwa hayaonyeshi makucha yao. Lakini baada ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuzitaja nchi hizo kwa majina, Saudi Arabia sasa imeamka na kuona hili ni jambo ambalo halitowezekana. Kujitanua kwa Israel hadi Saudi Arabia, huo ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa, Saudia inaeleza. Waziri wake wa mambo ya kigeni ametoa taarifa akisema kwamba licha ya kulaani vikali matamshi ya Netanyahu, anapinga dhana ya ujenzi kwanza katika ardhi za Wapalestina, lakini pili kuchukua ardhi yao. Hata hivyo, taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Misri nayo pia, mbali na kulaani matamshi hayo, imesema amani itaweza kupatikana tu kwa kurejea kwenye mazungumzo na kukomeshwa kwa vita dhidi ya Gaza na kuhakikisha taifa huru la Palestina linaundwa kwa kufuata mipaka ya Juni 4 mwaka 1967, huku Baitul Muqaddas Mashariki, kwa maana Yerusalem Mashariki, ukiwa ndio mji mkuu wake kwa msingi wa suluhisho la kuwepo nchi mbili kulingana na maazimio husika ya kimataifa. Benjamin Netanyahu amesema kwa upande wa Misri atalihitaji eneo la Sinai, moja kati ya maeneo pia ambayo anadai ni katika ahadi ambazo zilielezwa katika vitabu vyao vya jadi. Kabla ya hapo, jumuiya za nchi za Kiarabu, Jordan na Qatar nazo pia zilitoa taarifa kulaani matamshi ya Netanyahu. Netanyahu alisema hivi majuzi katika mahojiano na chaneli ya I24 News ya Israel akisema, ninatekeleza misheni ya kihistoria na ya kiroho na ninashikamana na hisia za ndoto za Israel kubwa zaidi. Ninatekeleza ahadi ya kweli kwa watu wa Israel na Wayahudi katika Israel. Maeneo haya lazima yawe sehemu ya Israel na hii ndiyo dhana ya Israel kubwa zaidi, anasema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Kauli hiyo ya Netanyahu imeshambuliwa na kulaaniwa vikali na watumiaji wengi wa Kiarabu kwenye mitandao ya kijamii, wakisema kwamba ni jambo ambalo halitowezekana kuchukua ardhi isiyomhusu Netanyahu, lakini pia wakisema hili litasababisha vita kubwa katika eneo la Mashariki ya Kati. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.